Kama ilivyokuwa kwenye taarifa mbalimbali ambazo zilichukua nafasi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia ikiwa taarifa ambazo pia tulikuletea kupitia hapa Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports ambalo lilikuwa likichambua kuhusiana na namna, lakini pia kwa undani zaidi kuendana na kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakikitaja ni kuhusiana na uwanja wao wa Bunju Complex, ambako pia ni mradi mojawapo ambao Mohamed Dewji ameuvalia njuga baada tu ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kwa asilimia 49 ndizo ambazo yeye anazimiliki na kuweza kuzishikilia ambazo ziko kibindoni na mikononi mwake. Kwa hakika kila kitu kimeanza kwenda sawa, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa uwanja huo, lakini baadhi ya marekebisho mbalimbali ya kanuni, taratibu na baadhi ya vifungu mbalimbali vinavyoendana na namna ya kuikuza Simba kuipeleka kuwa klabu bora barani Afrika. Kwa hakika imewezekana na kwa kiasi kikubwa imeonekana. Sasa karibu sana, hakikisha una subscribe, na kama tayari nikwambie shukrani sana wewe ambaye tayari umeshakwisha kufanya hivyo, lakini kama bado nikwambie unaona nafasi kubwa sana kuweza kufanya hivyo, bwana, bado unatakiwa kusubscribe ili kupokea taarifa zote mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote nchini Tanzania na nje ya Tanzania kimichezo, lakini pia kwenye taarifa zetu zingine mbalimbali ambazo tutakuwa tunazikusanya, lakini kwa kiasi kikubwa tunaweza kujuza uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamejiri kwenye michezo na kwingine kote sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye ninayekualika katika taarifa hizi, na sasa ninayo taarifa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, ambako wana taarifa yao kuhusiana na namna ambavyo wameweza kujipanga, lakini pia tarehe rasmi ya kuweza kuhamia Bunju Complex ambako itakuwa tayari kila kitu kimeshakwisha kuzinduliwa na kila kitu kimeshakwisha kukaa sawa. Sasa inaelezwa kuwa klabu ya Simba imesema kuwa klabu hiyo itafanya mkutano mkuu, watakuwa tayari wameshazindua uwanja wao uliopo Bunju jijini hapa Dar es Salaam. Simba chini ya mwekezaji wake Mohamed Dewji almaarufu kama Mo ulianza kujenga uwanja wao wa mazoezi ambapo awali ulitarajiwa kumalizika Februari mwaka huu, lakini changamoto zilizojitokeza zikakwamisha ujenzi huo ambao kwa sasa imetangazwa itakuwa Disemba mwaka huu, iwe iwavyo usiku ama mchana, lakini Disemba, nazungumzia mwezi wa 12 mwaka huu, kila kitu kitakuwa sawia. Katibu wa Simba Arnold Kashembe amesema kuwa kikubwa kinachokwamisha kukamilika kwa uwanja huo ni kutokana na mvua ambazo bado hazijaeleweka kuendelea kunyesha mara kwa mara, ambako wamekuwa zina ratiba maalum ambazo zimeendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam mara kwa mara, kila ambako wamekuwa wakifanya marekebisho hapa na pale, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafanya ile finishing, kwamba umaliziaji wa mwisho mwisho kuelekea kukabidhi ama kuzindua uwanja huo ambao huenda ukapewa heshima ya kitaifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, kwa mujibu wa Mohamed Dewji ambaye yeye alizungumza akiwa katika kituo cha idhaa ya Kiswahili ya BBC pale Uingereza London, ambako aliweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo anatamani huenda ikawa pamoja na kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, ambako pia kazi zimekuwa zikienda kuweza kuhakikisha kwamba atakuwa sehemu ya wageni rasmi kuweza kuzindua uwanja huo kwa kihistoria kabisa kwa ngazi ya klabu hizi za kwetu, ikiwemo klabu ya Young Africans pamoja na Simba ambazo zimekuwa kwa muda mrefu nchini zikiwa ndo klabu kongwe, lakini zikiwa hazina viwanja vya mazoezi wala viwanja vyao vya kudumu, pamoja na kambi ambazo huu itaweza ikapunguza pia gharama kama ambavyo kwa Simba wameamua kufanya, ikiwa ni pamoja na kupunguza gharama za ulipiaji wa uwanja kufanyia mazoezi kwenye viwanja kama vya Gymkhana na viwanja vingine mbalimbali ambavyo vimekuwa wakivitumia katika kufanya mazoezi yao kila wanapokuwa Dar es Salaam. Hawana makazi maalum ya kuweza kufanya mazoezi licha ya kuweza kulipia, lakini mara kadhaa huweza kutokea changamoto mbalimbali kuendana na namna ambavyo kumekuwa na changamoto na ushindani huo wa klabu zote hizi mbili. Huenda kwenye uwanja wa Gymkhana labda wakati huo wanahitaji kuutumia, nazungumzia wenyeji, lakini pia wakati mwingine timu pinzani, na wakati huo nao pia wanalipa. Kwa hiyo kinachotokea, kumekuwa na mvutano hapa na pale, timu kugongana makutano uwanja katika uwanja mmoja kuweza kupasha kufanya mazoezi, kile ambacho kimekuwa kikwamisha kwa kiasi kikubwa namna gani ya kwenda Kuhakikisha wanakwenda sana kuchakata pamoja na kutatua changamoto hizi mbalimbali ambazo zimekuwa zikikabili klabu ya wekundu hawa Msimbazi Simba, na sasa inaonekana kutatuliwa kwa umakini wa hali ya juu ikiwa ni chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Mohamed Dewji, ambako yeye sasa mambo yote haya yanakwenda sambamba kutokana na namna ambavyo aliweza kuyatengenezea njia, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kila ambalo amelipanga linakwenda kwenye maelekezo, lakini pia kutafuta mpango mkakati ambao huu utawaelekeza nini kifanyike wakati gani, nini kiendane na nini kwa wakati gani, kutokana na namna ambavyo utakuwa mpango mkakati huu umekwisha kuandaliwa, ambako kwa sasa chini ya mtendaji mkuu wa wekundu hawa Msimbazi Mzee Senzo Masingiza ni kwamba baadhi ya mikakati imekuwa haikai sawa kutokana na namna ambavyo ilikuwa ukisimamiwa ama uongozi ulikuwa ukienda, kutokana na kupeana uongozi kindugu, huyu akisimama, na kwa sasa inaonekana kidogo masuala yameanza kuwa tofauti, ikiwa ni pamoja na kutafuta watu wenye weledi kuendana na taaluma husika ama tatizo husika, ili kupata suluhisho kuendana na kile ambacho wenyewe walitamani kukipata. Kubwa zaidi kwenye hili ni kwamba klabu zetu zote hizi hapa nchini nitakuwa kuiga mfano baadhi ya klabu ambazo zimeanza kujikwamua kutoka katika ngazi hizo, ikiwa miongoni mwa klabu ambazo zilijikwamua awali kabisa ni wanalambalamba wa Azam wa Kamikate kutoka Dar es Salaam, matajiri wa Dar es Salaam Azam, ambako wenyewe sasa wana uwanja wao na wangali wanauita Chamazi Complex, ambako ni moja kati pia ya vitu vya kujivunia klabu ndani ya klabu. Lakini kwa hili la upande wa Simba ambao ni klabu kongwe wenyewe pamoja na Young Africans hawakuwahi kufanya yote hayo, na kwa sasa ndo mambo yameanza kuwanyokea na yanaonekana manjia inaonekana kuweza kuelekea huko, na shughuli huenda ikakamilika na tukaanza kuwashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa sehemu moja na kambi moja kupitia utaratibu wa klabu hiyo, namna utakavyojiwekea, ikiwa ni pamoja na namna walivyoahidi, ikiwa ni pamoja na kutengeneza ama kujenga kambi ya academy ambayo hii itahusika zaidi katika kukuza vipaji, kutokana na baadhi ya wachezaji wachanga kuwa na vipaji lakini hawajui waanzie wapi kuweza kujikwamua. Haya ameyaona Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na ameyachukulia miongoni mwa vitu ambavyo amevichukulia kwa maanani na uzito wa hali ya juu, ikiwa ni pamoja na hili kuweza kuhakikisha mazingira, je, kwamba inawezekana mwanandinga mwanasoka msakata kabumbu apata maisha ya kusonga mbele zaidi, akawa kama kina Mbwana Ally Samatta, Simon Happygod Msuva na baadhi ya wachezaji wengine wanaowakilisha taifa kunako timu mbalimbali nje ya Tanzania, lakini pia Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla, ikiwa ni huko Belgiji, mzungumzia Samagoli ambaye pia alitengeneza historia nzuri sana mbele ya majogoo wa London kunako mchezo pale Anfield na kuweza kuweka goli ambalo ni historia kwa Watanzania litakalohadisiwa miaka nenda rudi, miaka kenda nenda rudi. Kuna mvua ambazo zimekuwa zikinyesha hapa na pale ambako imetibua baadhi ya mikakati ya wekundu hawa Msimbazi, ikiwa pamoja na mkandarasi ambaye yeye alitamani kuweza kukamilisha mkataba wake namna ambavyo unasema mwezi Februari, licha ya baadhi pia ya vitu kukamilika, lakini bado kuna baadhi ya vitu vimeshindikana kutokana na mvua za hapa na pale ambako zimeendelea kutibua katika uwanja wa nyasi bandia ambako ule udongo umevurugika, lakini upande wa nyasi asilia mambo yanakwenda vizuri. Kutokana na hilo, tarehe 7 ya mwezi ujao, kabla ya mkutano mkuu haujafanyika, tunatarajia kuzindua rasmi uwanja wetu huo, ambako litakuwa ni sehemu ya kuweza kuhakikisha kwamba mikakati ya Mohamed Dewji aliyoahidi kama sehemu ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba imetimia kwa 100%, ikiwa ni pamoja na kuweza kuzindua uwanja huo na mambo mengine yaendelee kuweza kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kwa kiasi gani ambavyo wachezaji wamekuwa wakiteseka huku na kule kuweza kufika katika mazoezi, lakini pia kutumia gharama kubwa, lakini pia mara nyingine kuondoa kwenye utimamu, kwa maana kwamba kila mtu anakuwa anatumia uhuru anaopata kuweza kufanya kile ambacho kwa muda huo kinawezekana. Unajua, kumekuwa tukitumia gharama kubwa nyingi sana sehemu ambayo tumekuwa tukienda kufanya mazoezi, hivyo tumeamua kutengeneza pitch, sehemu ya kuchezea haraka, kisha masuala mengine ya hostel na mengine yatafuata, alisema Arnold Kashembe, katibu wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako hostel na mengine yatafuata, alisema Kashembe. Lakini pia Disemba 8 mwaka huu klabu ya Simba inatarajiwa kufanya mkutano mkuu ambao siku moja kabla ya mkutano huo ndipo atauzindua uwanja huo ambao nilikuambia awali kuhusiana na heshima ambayo anaweza kapewa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kuhusiana na sehemu ya kuwa mgeni rasmi, lakini pia kuweza kuwa sehemu ya atakaozindua uwanja huo rasmi katika kuhakikisha kwamba unaanza kutumika, lakini pia kupunguza gharama mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika huku na kule kulipia baadhi ya viwanja ambavyo Simba wamekuwa wakivitumia ukiwemo uwanja wa Gymkhana, lakini baadhi ya viwanja vingine pia ambao vimekuwa vikitumika na kuweza kuona viwanja vya Boko Veterans ambavyo vimekuwa vikitumika na wekundu hawa Msimbazi Simba kuweza kufanya mazoezi hapa na pale katika kuandaa michezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakicheza na ambao kwa sasa pia ni vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na pointi 22, lakini pia ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, ambako kwa hakika kila kitu kinakwenda sawa kuendana na kile ambacho kitakuwa kimepangwa kuendana pia na utaratibu, lakini pia mengine mbalimbali yachukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha na subscribe hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa hizi mbalimbali zinazoendelea kutokea Tanzania na nje ya Tanzania kwa utimilifu na uhakika wa hali ya juu. Basi endelea kuwa nasi kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, nami niko tayari kuweza kuyasoma kuendana na namna ambavyo utakuwa umeweza kuiandika. Nikutakie wakati ulio mwema katika utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali.